Umetupa tena neema hii ya kuikaribia madhabahu yako. Tunashuka na kupomoka kwako, tusaidie na kutuwezesha. Ni wewe peke yako tuwezeshaye. Tupe utulivu, usikivu utokao kwako, ili cha kwako kipate kusimama. Tutumie kama chombo chako kuzinena siri zako waziwazi, na mahali popote tunapofuatiliwa na kusikilizwa, pawe madhabahu yako. Ponya walio wagonjwa, inua nafsi zilizoinama, wale waliokata tamaa na kuchoka, ukafanye kitu. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Tunaendelea na lile somo letu. Nimekuwa nikipata maswali mengi kweli kuhusu somo letu. Lina kichwa kile kile ambacho kuna wengine wanadhani hakiwahusu, lakini kinatuhusu sisi sote. Mambo ya kuzingatia kabla ya kuamua kuoa na kuolewa. Nikakwambia kama haujaolewa, kama haujaoa linakuhusu, kama umekwisha kuolewa na kuoa linakuhusu, hata kama wewe ni wa level ya mtu mzima linakuhusu, kwa sababu kuna wakati utakuja kuwashirikisha watu juu ya kile ambacho Mungu amekiachilia ndani yako. Sasa leo nilikwambia nitazungumza habari za wamama kwa kina kidogo, ambacho kikiangalia kipande hicho hakijumuishi habari za wanandoa ambao wale watarajiwa kwenye ndoa. Nilianza kwenye kipande kidogo ambacho nilianza kukutajia kwa misingi hiyo. Kwa misingi hiyo ipi? Nilikutajia yale mambo saba. Unakumbuka yale mambo saba ambayo niliyataja, ambayo tulisema ni mambo yanayowafanya wanaume watelekeze ndoa zao, familia zao, wenzi wao. Tulitaja mambo saba. Sasa kuna mtu inawezekana leo ndo mara yake ya kwanza. Nitayataja haraka haraka. Cha kwanza nilisema wanaume wengi hawajaandaliwa kuwa vichwa, kuwa viongozi, kuwa baba wa familia. Cha pili, kuanza vibaya kwenye mahusiano yanayoenda kwenye ndoa, kuto kuainisha vipaumbele, vitu gani mnapaswa kujadili. Jambo la tatu, wanaume walio wengi, sio wote, wakisaidiwa kwenye majukumu yao wanalemaa kabisa, wanaacha kuwajibika kwenye nafasi zao. Jambo la nne nikakwambia taasisi pamoja na serikali hazijawekeza kiwango cha kutosha kuweka madarasa kuwafundisha vijana wa kiume kuwa vichwa, kuwa viongozi, kuwa baba wa familia. Tunawafundisha tu kuwa wanandoa, hatuwafundishi kuwa vichwa vya familia. Jambo la tano nikawakumbusha wanawake kwamba mzigo wa familia mama kwa asili amewekewa ndani yake kupitia ile hali ambayo Mungu akasema utazaa kwa uchungu. Nilikwambia kuzaa kwa uchungu si tu kujifungua mtoto, lakini kubeba mambo kwa mzigo na kuweza kustahimili. Na ndio maana nikakwambia tukio hilo hilo ama jambo hilo hilo likimpata mwanaume kwenye ndoa, likampata mwanamke kwenye ndoa, uwezekano wa mwanamke kustahimili ni mkubwa zaidi kuliko mwanaume. Jambo la sita, tuna kizazi cha kiume kisichopenda kuwajibika, kizazi cha watoto wa kiume walio wavivu. Watu wa Nazareth kule wazo hili walijaribu kuchangia kwenye hiyo kona pia kwamba hiyo inatokana na mfumo dume pia wa kutenganisha kazi za wanawake na wanaume, kudhani wanawake hawapaswi kufanya kazi fulani na wanaume hawapaswi kufanya kazi fulani. Unachopaswa kufanya kama mzazi ama mlezi, wafundishe watoto wako wote kufanya kazi zote. Saba na mwisho tukasema akina mama wengine pia wanatumia nguvu nyingi kuwanyamazisha wanaume kwa lengo la kusema asinitawale, asinipande kichwani, na mimi ninapaswa nionekane. Sipambane na nature, hiyo ni asili, iache ikae hivyo hivyo. Simama kwenye nafasi yako, na yeye akisimama kwenye nafasi yake, mambo yataenda. Na nikasema kwa misingi hiyo, kila mtu ni muhimu awajibike vema kwenye nafasi yake, ni muhimu sana kwenye hiyo kona. Lakini cha pili nikasema hakikisha kila mmoja wenu katika ndoa ana chanzo chake cha kipato. Usiishi kwa kutegemea kipato cha mwenzako. Ni mbaya sana, ni mbaya sana, inakunyima heshima, inakuondolea thamani yako. Lakini cha tatu, hakikisha mna chanzo cha ziada. Ni wanandoa, mmeajiriwa, mna kazi mahali, lakini usisahau kuwa na chanzo cha ziada. Namba D ama namba 4, hakikisha fedha zote zinazopatikana zinapitia mezani. Kuna watu pesa zinapitia kwenye handbag, zinapitia kwenye wallet. Nikasema huo ni ushamba kama ushamba mwingine. Hela zikipatikana za wanandoa walio mwili moja zinapitishwa mezani, wanapanga mipango, wanapanga bajeti na namna ya kutekeleza na kutoka chanzo kipi cha kipato. Jambo la tano, wanaume nikawakumbusha kwamba wamama wengi wana uwezo mzuri wa kutunza fedha. Tuliishia hapo sasa, ambapo ninatamani niunganishe na kipande cha leo. Nikawaambia wanaume, wakasema naam. Wengine wakasema ndio. Nikawaambia sikilizeni, Wamama pamoja na kwamba wana sifa zingine walizonazo, uwezo wa kustahimili kupita kwenye mambo magumu, lakini pia uwezo wa kuweza kuhisi kitu kikawa. Jambo la tatu, wamama wamepewa uwezo wa kuweza kutunza fedha vizuri. Hiyo ni sifa walionayo. Sasa simaanishi 100% na wenyewe kuna asilimia zake, wengine tutawachambua leo. Kwa hiyo nikakuomba mwanaume ulioko kwenye ndoa, jifunze sana kumshirikisha mke wako kwenye hiyo fedha ama mali ulizonazo. Na ukijifunza kumwamini mke wako, uwe na uhakika utafika mbali, na hasa ukipata mwanamke anayejua kutunza na kutumia fedha. Kwa ukipata fedha mpe. Ninajua kuna watu hapa wanasema tulia kwanza, tulia kwanza. Ni kabla sijakutajia sasa matatizo ama changamoto za wanawake kwenye upande wa fedha, nikueleze mambo haya. Majukumu mengi kwenye familia akina mama ndio wanaoyabeba. Tunapozungumzia habari za bajeti, mahitaji ya watoto, sijui ada na vitu vingine, mlengwa na muumiaji namba moja mambo yasipoenda ni mwanamke. Na ndo maana hata tunapowaacha na kuwatelekeza kwenda huko kwingine, anayebeba dhamana hiyo yote ni mwanamke. Mwanamke ndiye anayejua mnakula nini. Mwanamke ndiye anayejua wageni wakija waandaliweje. Saa zingine si wababa tunakuwa pale sebuleni mnaangalia TV na mgeni, lakini mama huko jikoni lazima aumie kichwa, mgeni hawezi kuondoka bila kula. Sasa kama huyu mama ndiye anayewaza, lakini niongeze kitu kingine. Nenda kwenye familia nyingi ikiwemo ya kwangu, wazo la kuanza kujenga linaanziaga kwa wanawake. Ukiona mke wako anakuambia tuhame kwenye chumba kimoja tukapange nyumba nzima, ujiulize mara mbili, ongeza kiwango cha kumwombea. Wanawake wengi ndio wanaoleta mawazo ya ujenzi. Tujenge. Utamwambia sina, akaambia hizo hizo, tutaenda taratibu. Anazungumza kwa sababu anaiona hiyo kesho ya familia inahitaji mahali pa faragha ya kwao kama wanafamilia. Sasa msininunie wenye nyumba. Sasa ninachotamani kuzungumza ni nini? Kama wanawake ndio wanaoshughulika na bajeti asilimia kubwa kwenye familia, kama wanawake ndio walio na mawazo ya kimaendeleo, kama wanawake ndio walio na mawazo ya mambo mapya. Nakumbuka mimi wakati ninaoa nilidhani nimenunua vyombo vya kutosha, nilikuwa na sufuria mbili, nilikuwa na sahani sijui tano na bakuli ngapi, nikajua hapa nimeshamaliza. Alipokuja akaniambia bado tunahitaji bajeti ya kwenda kununua vitu vya ndani. Nikamwambia mbona vipo? Akaniambia hii ni bajeti ya bachelor, tunahitaji bajeti ya mtumishi aliyeoa. Kwa tulienda Kariakoo, alienda kanunua vitu mpaka nikafika mahali nikamwambia sasa vingine, akaambia hivi navyo vinahitajika. Nikwambia aliongeza na nini? Hata mbuzi, ile mbuzi ya kukunia nazi ilinunuliwa, wakati mimi sikuona kwamba inapaswa mwanamke akanunua na vitu vingine, kwamba vyombo vinatakiwa kabla vijapelekwa kabatini mahali pa kukauka kwanza, kwa sababu kijijini tumezoea kuna vichanja, huku mjini kuna vichanja vya Kichina. Nikamwambia hivi, nikamwambia hivi ni vya kukaushia vyombo kabla vijapangwa kabatini. Nikamwambia toba. Alipoenda kununua nikaona sasa chumba kimoja hakitoshi. Nikamwambia unaona sasa vitu acha tu. Kwa hiyo akina mama wana mawazo mengi ya kimaendeleo. Na nizungumze ili akina baba mtanielewa. Watu wengi waliofika mbali na kufanikiwa ni wale waliokaa vizuri na wake zao. Hapa najua nitanonewa. Narudia tena. Watu wengi waliofika mbali kimafanikio ni wale waliokubali gharama ya kukaa vizuri na wake zao. Niliwaambia mahali pengine, mke wako akikwambia mume wangu nakutakia kazi njema, hilo ni neno linalofungua milango ya baraka kwa ajili yako. Na ndio maana hata kama mmenuniana na mwenzi wako, usiondoke kabla mjapatana. Inagharimu sana kufunga milango yako ya baraka. Sasa nirudi kwa wanawake, huko nako niweke, nigeuze hicho kibao. Shida ya wamama wengi, sio wote, wakiaminiwa wanafanya makosa yafuatayo. Sasa dada Poti na ile siku ya Ijumaa akaniambia ukiaminiwa aminika. Nikamwambia umeanza kuiba notes zangu. Nikamnyamazisha kabisa. Kwa hiyo shida ya wamama wengi wakiaminiwa wanafanya makosa yafuatayo, ambalo sasa linaondoa mume wako kukuamini ama kuto kukuamini. Angalia, mathalani umepewa hela ya mshahara wa mume wako na wa kwako mmeaminiana, umekabidhiwa mishahara miwili, wa kwako na wa mume wako. Cha kwanza ambacho mnakosea, unaanza kuwaza urembo, sio maendeleo. Mimi sikwambii kupendeza ni vibaya, ni vibaya sana, Lakini kama pesa uliopewa sio ya urembo, usibadilishe kimya kimya na kuingiza kwenye urembo, itakuondolea kuaminiwa na mume wako. Unaona kina mama mlivyoanza kuninunia. Umepewa pesa, mume wako amesema hii pesa kwa sababu bado kuna jambo tunataka kufanya ama tuko kwenye shughuli za ujenzi, hebu shika mama. Mtumishi amesema tuwe tunawaamini ninyi, mnatunza vizuri. Halafu wewe ulipoishika tu, cha kwanza unawaza kwenda kusuka nywele mpya, unawaza kwenda kununua wigi jipya Kariakoo, unawaza kwenda kupaka rangi kucha. Hivyo vitu ni vizuri sana, lakini kama hiyo pesa haina hayo maelezo, ukifanya hivyo mume wako akajua umetumia pesa ambayo mlikuwa mmeweka kwa ajili ya kununua kiwanja, kwa ajili ya kujenga, anaondoa uaminifu kwako moja kwa moja, na kiondoa kurudisha ni gharama sana. Wanawake mnanisikia, najua mtaninunia leo zamu yenu. Si mlitabasamu ile siku ya Ijumaa wakati tunawasema kina baba, leo zamu yenu. Jambo la pili, wanawake wengi ama wamama wengi akishaaminiwa akapewa pesa, anaanza kuona fedha hizo ni za kwao, lakini fedha zake ni za kwake. Umewahi kukutana na watu wanaosema fedha ya mwanaume ni yetu, fedha ya mwanamke ni ya kwake? Umeipata wapi? Nipe mstari. Biblia imesema mwanaume atamwacha. Ngoja nisome huo mstari. Mwanzo 1:24. Mwanzo 1, sikuandaa kwenye notes zangu, lakini ngoja tu usome huo mstari. Mwanzo 1, kama una Biblia yako karibu soma. Mwanzo 1 ule mstari wa 24 kama sijakosea. Ngoja nikimbie haraka nione, niwahi kabla nyie hamjafika. Mkifika mtasema sio wenyewe. Sio wa 24. Ngoja, na utafuta mstari wa ngapi? Na utafuta mstari wa oh. Ngoja, nitaupata sasa hivi. Ni mstari wa ngapi? 20 na ngapi? Ngoja. Sawa, nimeshaukaribia kufika. Nadhani nitakuwa nimeshakaribia kuona. Nianzie mstari wa Mungu wangu, kuna kitu nakitafuta hapa. Mwanzo, okay, sorry, ni Mwanzo 2. Mwanzo 2. Okay, nimeshaupata. Nianzie wapi? Nianzie mstari wa 23. Mwanzo 2:23. Nilidhani ni Mwanzo 1. Mwanzo 2:23. Anasema Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu na ni nyama katika nyama zangu. Basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo sasa angalia huo mstari wa 24. Ni Mwanzo 2, nilikuwa nimedaka moja. Anasema kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake. Sasa tukiwa kwenye semina za ndoa huwa ninawaambia kwa nini hasemi mwanamke, anasema mwanaume? Sio kwamba mwanamke anabaki kwa baba yake na mama yake, lakini hapa Biblia inaongea kitu kigumu sana. Anasema kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, moja. Mbili, ataambatana naye, ataambatana naye. Angalia jambo la tatu, nao watakuwa mwili mmoja. Mambo matatu. Mwanaume atamwacha baba na mama. Kwa nini yeye ndiye anaitwa kuacha? Maana yake anatakiwa akate lile jani lake, akaanzishe familia nyingine, akaanzishe taasisi nyingine, na yeye ndiye kiongozi kwenye hiyo ajenda, na ndio maana yeye ndiye anayepaswa kuondoka kwenye hiyo familia na kuambatana na huyo mke wake. Anasema kuambatana maana yake ni zaidi ya kushikana mikono. Anasema kinachofanyika kwenye hilo ajenda ya kuambatana ni katika namna ya hao wawili kuwa mwili mmoja. Sasa nitaka nianze kutiririka hapa, dakika zangu naambia we inatosha. Amena. Mungu abariki. Ukitaka kutuma sadaka yako ni 0757 220 220, 0757 220 220. Tukirudi tutaanza mapema, usiende mbali. Tutaanzia hapo kwenye mstari huo wa 24. Mungu wa mbinguni abariki. Amen.